Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mwingine anasema BBI iko sawa, mimi ni mzee, nimeona mengi 1992, 97, 2013, 2017, vivo tulivyo shuhudia muda uliopita, BBI ni suluhisho ya kudumu. Mwingine anasema hello madam, nipe namba ya huyo wakili. Wakili, uko tayari kupeana namba yako?
Haya, utamtumia.
Sawa. Mwingine anasema majaji waangalie ufisadi ambao utakithiri ushuru na pesa ingine ikiongezwa na mzigo kwa Wanjiku ukiongezeka. Mwingine anasema Ken Liki wa Athi River Highway Estate, BBI ni utapeli tu wa viongozi ambao wanadhania Kenya ni yao, hawajali mwananchi wa chini ila tu binafsi, so mahakama ndio mtetezi wa Wanjiku. Mwingine anauliza, hebu uliza wakili, mbona hawa wenye BBI wanajipiga kifua sana? Kama Rais Uhuru hapendi kutii sheria, mawakili hawana sheria inaweza kumfuta kazi kupitia mahakama. Ni Mweti akiwa Tharaka Nithi. BBI inatafutia mabwenyenye nafasi za kazi tu, haina manufaa kwa wananchi. Biblia ilishatabiri hayo kwenye kitabu cha Isaiah 10:1 to 4 kwamba ole wao. Wakili, nikirudi kwako, ndio tunajua kwamba uamuzi huu utatolewa baada ya siku 4.
Naam.
Itakuwa umetueleza, inaweza kuwa wiki moja, inaweza kuwa siku mbili, inaweza kuwa mwezi mmoja. Tutarajie uamuzi utakuwa vipi? Unajua tunakwepa sana kujadili kesi yenyewe, tusije hapa tukaletewa mashtaka. Uamuzi unatarajiwa uende pande gani ama uwe wa aina gani katika baada ya kesi hii kukamilika?
Zubeida, mtu akienda kwa mahakama na amesema mambo yake, ameweka masuala yake kwa mahakama ili iweze kupeana uamuzi, njia ni mbili, itakubaliana na masuala yale umeleta au itakataa. Hakuna njia nyingine.
Hakuna yule atasema mimi nataka kuabstain, kwa hivyo sasa hawa acha hawa watatu waunge, watatu wapinge, mimi niko katikati nikatae ku
Haiwezekani, kwa sababu sheria vile ilivyo, wewe kama jaji una jukumu la kuhakikisha kwamba umetatua ile shida na uko na hiyo independence. Ndio maana hata tuseme hii rufaa imetupiliwa yote, hakuna makosa. Ikikubaliwa yote hakuna makosa, kwa sababu wale majaji wako na inaitwa judicial independence. Kuna ile nafasi wamepewa kikatiba kwamba kwao, kwa fikra zao vile wameangalia mambo itakuwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo yale tunatarajia katika hiyo judgment kwamba kando na kwamba watajieleza kwa ufasaha, watajieleza vizuri, inaitwa jurisprudence, kwamba yale mambo ambayo mahakama ya juu iliangazia waweze kuyaangalia, waone kama yako sawa, waweke kuongezea uzito, waweze kutoa yale masuala ambayo wanaonelea kwamba mahakama ya juu ilikosea kuyaangazia au hawakuyaangazia sawa sawa, wayaangazie vizuri. Lakini kuna zile declarations ambazo zilikuwa zimesemwa na mahakama ya juu, ziko declaration kama 20 hivi. Nadhani kwamba mahakama ya rufaa ina nafasi ya kukubaliana au kukataa, na itapeana sababu za kukataa ama kukubaliana na hizo declaration zote kwa ile judgment watatoa. Kwa hivyo hakuna njia nyingine au kusema kuna katikati. Lakini unajua ukiangalia vile ile chopo ya majaji wa mahakama ya rufaa wamewekwa ni majaji 7, kumaanisha kwamba si wote lazima wakubaliane kwa kitu moja. Kuna ile inaitwa dissenting opinion, kwamba iwapo majaji 5 watakubaliana kwa njia moja na wengine wakatae, wale watano wataandika judgment moja, wale wawili wamekataa wataandika kila mmoja judgment yake, hukumu yake, kwa nini anakubaliana na wenzake, vile kwa mtazamo wake anaona kuna nini. Iwapo majaji 4 kwa mfano wamekubali, wamekataa rufaa na wengine watatu wamekubali na hiyo rufaa, kumaanisha kesi itakuwa, rufaa itakuwa imepita. Inaitwa ile majority vote, majority decision, not a vote. Inaitwa majority decision. Ule uamuzi wa wengi ndio utakuwa uamuzi wa koti. Hata kama mimi ama mwingine tunaonelea kwamba uamuzi wetu ni tofauti, wale wengi ndio watakuwa wametoa uamuzi wa koti. Hao wengi wakiandika uamuzi wao wataandika uamuzi mmoja kama uamuzi wa koti. Wale hawana ni wachache wataandika kila mmoja opinion yake. Inaitwa opinion, si uamuzi huo. Inaitwa ni maoni. Maoni yake kivipi kisheria ana mtazamo gani. Kwa hivyo itakuwa ndivyo itakuwa mambo tutatarajia yakuwe.
Na labda tuseme wale ambao ni wasilishaji wa rufaa hiyo, endapo uamuzi utatolewa ambao hawaridhiki nao, je, uamuzi wa jopo hili ndio wa mwisho au kuna njia nyingine ambazo wanaweza kuzitumia?
Kitambo kabla ya mwaka wa 2010 tulikuwa mahakama ya rufaa ndio ilikuwa mahakama ya juu kabisa. Ilikuwa ukifika hapo basi ndiko mwisho. Lakini sasa hivi tuna ile inaitwa Supreme Court ambapo jaji mkuu anaketi na majaji wengine wanaketi pale. Yule ambaye atapoteza hii rufaa ama ataridhika na uamuzi wa mahakama ya rufaa ana nafasi ya kuelekea kwa Supreme Court. Kule si automatic. Kuna yale mambo lazima yatekelezwe ama yatimilike kwanza ndipo useme kwamba una nafasi ya kwenda kwa Supreme Court. Moja ni kwamba hili jambo ambalo nataka kupeleka Supreme Court lina ile inaitwa public interest, sufficient public interest. Ama kuna masuala ya kisheria ambayo ni muhimu sana, lazima mahakama ya Supreme Court iangazie kiupya, iyatazame na pia ipeane judgment yake. Nadhani yale masuala ambayo mahakama ya juu ile jopo la majaji watano walikuwa wameangazia katika ile judgment ni mambo ya muhimu sana. Nadhani pande yote ambayo itashinda ama itashindwa katika mahakama ya rufaa lazima itajaribu kuelekea kwa mahakama ya Supreme Court kwenda kujaribu kubadilisha ama kupata finality katika hayo masuala ambayo wataridhika nayo. Kwa hivyo kuna nafasi kwa yeyote ambaye ataridhika na uamuzi wa mahakama ya rufaa kuelekea Supreme Court kujaribu kupata tafsiri tofauti ama mtazamo tofauti wa mambo yoyote yale ambayo atakuwa ameridhikwa nayo.
Kuzingatia hilo ambalo nalisema, yeyote ambaye hatakuwa ameridhika, je, tunapoangalia jumbe ambazo zinatumwa na Wakenya, je, mahala ambapo kesi hii imefikia, mwananchi ana sauti katika kesi ambayo inaendelea, ama sasa hivi ni kuketi tu na kusubiri mahakama itatoa uamuzi gani?
Mwananchi ana nafasi yake sasa. Nafasi mambo ya koti inafanywa kupitia kwa wale wapo. Kuna wale tunaitwa Friends of the Court, marafiki wa mahakama, wale ambao hawatakikani kuegemea pande moja au mwingine, wanatakana tu kutoa maoni yao na kusema fikra zao kikatiba na kisheria na kwa mtazamo wao vile ambavyo wameangalia, si kwamba wanakubaliana na sehemu yoyote. Hao labda tu ndio wanaweza kuwa wanawakilisha tuseme public interest. Kuna mambo ya public interest inakuwa, kwa mfano, kuna shirika la mawakili Law Society of Kenya. Ukiangalia ile sheria ambayo imebuni Law Society of Kenya, section 4 inapeana nafasi ya hiyo society kuhakikisha kwamba inawakilisha wananchi katika masuala kama hayo, na hao wengi kuna their representation katika kesi kama hii, na kuna watu wengi ambao wako katika hii kesi. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida ana nafasi yake sasa, kwa sababu hayo ni masuala ambayo lazima yamalizike kisheria. Akishamalizika basi, iwapo hiyo BBI itarudi kwa Wakenya, basi itakuwa ndio imeanza upya na Wakenya wapate nafasi yao. Iwapo haitarudi, basi mchakato mwingine labda utaanza, au wale ambao walikuwa promoters wataketi wapige hesabu vizuri, waonelee jinsi ambavyo wataendelea na hii shughuli yao kwenda mbele, ni mambo yepi ambao watajaribu kuleta ili yarekebishe katiba na ni yapi wataacha ili yabaki nje, kwa sababu kikatiba na kisheria hakutakuwa na muda wa kutosha, na taratibu zile ambazo zitakana kufanyika hazijakuwa zimefanyika.
Labda kwa hilo ambalo umelisema, kwa hivyo kuna bado nafasi ya wao kufufua mchakato huu endapo mahakama itafutilia mbali au itashikilia ule uamuzi wa wale majaji watano. Kwa hivyo bado kuna nafasi ya kufufua mjadala huu au mchakato huu wa BBI, na ni mbinu gani ambazo wanaweza kuzitumia, na je, bado muda upo kutimiza baadhi ya matakwa yao kabla ya uchaguzi mkuu?
Katiba ya Kenya imepeana taratibu ambazo zinafuatiliwa wakati mtu yote ama bunge lingependa kurekebisha katiba. Ukiangalia kifungu cha 255, 56, 57. Ukitazama hivi vifungu vitatu, kuna mwelekeo ambao umepeanwa kikatiba kwamba iwapo ungependa kurekebisha katiba kupitia kwa juhudi za bunge, kuna taratibu unafuatilia. Hakuna time limit, hakuna muda ambao umewekwa kwa juhudi za bunge. Lakini kuna masuala ambayo iwapo ungependa kurekebisha katiba, ukiangalia kifungu cha 256 nadhani kuna masuala kama 10 hivi Lazima tuelekee katika maoni kura za maoni ya wengi tu, kwamba tuelekee katika referendum. Kwa yale mambo yanahitaji referendum, labda hatutakuwa na muda, lakini mambo yoyote ambayo hayahitaji referendum, sheria inaweza rekebishwa, katiba itarekebishika kupitia kwa juhudi za bunge ambayo haina time limit. So kuna mambo kidogo katika hiyo mchakato wote wa BBI, iwapo rais na wale ambao ni wahusika wangependa yatimizwe, wangependa yarekebishwe kikatiba, watayachukua watengeneze mswada na waupeleke bunge la kitaifa, kisha upelekwe Senate, na ukishapitishwa kile vile sheria imepeana taratibu zake na zile namba zinahitajika, basi hiyo bili itapelekwa kwa president for assent, itapiwa sahihi na mwisho itakuwa ni sheria, na hiyo sheria itakuwa imerekebisha katiba ya Kenya. Lakini masuala yote yale ambayo yanahitaji referendum hatutakuwa na muda wa kutosha. Si kwa sababu muda tu, kuna masuala kati ya yale ambayo yanatakiwa kufanywa. Kwa mfano mambo ya mipaka, mambo ya boundaries za kupiga kura. Sheria imepeana kwamba lazima tufanye, iwapo ningependa hiyo mipaka iwe kwamba kuna kurekebishwa kwa mipaka na iwe kwa uchaguzi mkuu unakuja, basi lazima hiyo mipaka irekebishwe miezi 12 kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo tukiangalia ule muda umebaki, kwa mfano swala kama hilo haiwezekani, kwa sababu hivi sasa tuko mwezi wa 7 tunaanza. Uchaguzi mkuu utafanywa mwezi wa 8 mwaka ujao. Basi tuna miezi 13 tu tumalize huo muda wote, kisha jopo la mipaka na uchaguzi lianze kuweka mambo yao sawasawa, ndio tuende mambo ya uchaguzi, mambo ya referendum tumalize, ndipo turudi uchaguzi. Haitawezekana, those time limits haiwezekani.
Na ndiposa labda kuna sehemu ambazo zimeanza kujitokeza. Nadhani hata kama umesoma gazeti lako la The Standard, kuna taarifa ambayo imenakiliwa pale kwamba kunao wanapendekeza kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka kesho uahirishwe ili kutoa nafasi kwa haya masuala ya BBI yarekebishwe. Je, swala kama hili la BBI linatosha kusababisha taifa kuahirisha uchaguzi mkuu?
Nadhani kuna jaji mkuu mstaafu Maraga siku moja alisema kwamba kuna wengi hawasomi katiba, wanaisikia tu. Na nilisikia akikosoa hata rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wengine kwamba ni muhimu wasome katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya imepeana mamlaka ya wale ambao wamechaguliwa nguvu za kisheria na kikatiba kwa miaka 5 peke yake, inaitwa social contract. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kuongeza hiyo miaka 5 ifike miaka 6 au miaka 7 kwa sababu kuna jambo fulani mngependa kurekebisha. Wakati tu ambapo labda hatutakuwa na uchaguzi ni wakati katiba ya Kenya haitakuwa inafanya kazi, tumesuspend katiba, tunafanya mambo nje ya kikatiba. Na hiyo ni wakati kuna emergency, national emergency, na rais kwa kikatiba amesuspend operation ya katiba na anafanya vitu vile anafikiria. Kwa hivyo wakati huo hatuna nafasi ya kusema kwamba tufanye uchaguzi lini, kwa sababu utapita wakati mgumu, labda ni vita vinaendelea na hatuwezi kufanya uchaguzi. Kando na hapo, iwapo hata Zubeida nakukumbusha tu na Wakenya wengine, tukumbuke mwaka wa 2000 nadhani, na kati ya 2012 na 10 na 12 hapo Wakenya walienda mahakama kuuliza, kujaribu kuuliza na swali ni lini uchaguzi utafanywa. Hiyo ni swali ambalo mahakama ya juu iliangazia na ikakuwa very clear kwamba uchaguzi unafanywa kila uchaguzi wa kwanza ukifanywa lini na uchaguzi baada ya hapo utafanywa lini. Kumbuke kuna hilo swali ilikuwa kwamba kuna wabunge wangeenda nyumbani kabla ya siku zao kufika. Kuna siku ambazo zilikuwa kama miezi 3, na mahakama ikasema hayo ni masuala ya kuajiriwa kwa mtu, kwa hivyo watalipwa ile miezi 3 ambayo watakuwa wametoka, wameondoka katika ofisi. Kwa hivyo hatuna nafasi nyingine ya kuongezea muda wa kuenda kupiga kura. Wale viongozi wako pale waridhike. Kenya, Zubeida, hatufungi. Hatusemi kwamba tukifika mwaka kesho tunafunga Kenya na hakuna wengine. Sisi tuko hapa leo, tutaondoka kesho, wajukuu na watoto wetu watakuja, watarekebisha hii katiba, wataifutilia mbali. Kwa hivyo iwapo Rais Uhuru Kenyatta na wengine viongozi wengine hawajarekebisha katiba wakati huu, wataondoka. Wengine watakuja na watarekebisha ile ambao watafurahia, kwa sababu hata sheria ya Kenya imepeana nafasi kwamba wale viongozi wako kwa ofisi Mambo yale wanafanya kwa minajili ya vizazi vijavyo. Mambo ambayo wanafanya wakikumbuka kwamba kuna watu watazaliwa nchini Kenya miaka 100 baada ya leo na hawatafurahishwa labda na mambo tumefanya saa hizi. Kwa hivyo ukifanya unafanya ukikumbuka kwamba kuna vizazi vijavyo. Kwa hivyo hatuwezi fanya ile na ile inaitwa tukatae kufanya uchaguzi ama kubadilisha viongozi kwa sababu kuna vitu vya kurekebishwa kikatiba ambavyo tunataka virekebishwe. Tukumbuke kwa hiyo muda ambao tutakuwa tufanye uchaguzi, ile katiba inafanya kazi ni hii ambayo tunataka kurekebisha. Kwa hivyo kama tunaweza fanya kazi na hii katiba kwa miaka mingine miwili, mwaka mwingine mmoja, basi tufanye uchaguzi, tuendelee nayo, tufanye, turekebishe baada ya hapo.
Naam. Na kuna mwingine hapa ameuliza swali zuri sana, amesema ametuma ujumbe kutoka wapi? Nadhani ilikuwa ni Mathare imepotea. Mmoja anauliza, je, gharama ya kesi ya BBI nani atasimamia? Huyu ni Niraya akiwa Mathare. Unajua Wakenya wanasema hii BBI imekuwa na mzigo mkubwa. Sasa hivi kuna hii kesi, nani atagharamia?
Nadhani kuna pande nyingi, kuna wahusika wengi katika kesi ya BBI. Kuna Attorney General kwa mfano ni party, kuna Rais Uhuru Kenyatta ni mmoja, kuna Raila Odinga, kuna organization tofauti ziko pale. Kuna zile ambazo zitalipwa na zile organizations, labda zimetafuta fedha zao kutoka na wale wahisani wao, wamewasaidia kupata fedha za kulipa mawakili. Kuna government institutions kama Attorney General. Ile expense ambayo itaenda katika hii kesi ni expense ya umma, ni mali ya umma, ni pesa ambazo zinatoka katika ile account ya ile pesa, fedha ambazo serikali imepeana Attorney General's Office. Uhuru Kenyatta kwa mfano, yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Kuna ile expense ambazo zilienda kwake kama rais, basi yeye zile fedha zitalipwa na zile pesa za umma ambazo zimeenda kwa ofisi yake. Mtu kama Raila Odinga yuko kwa serikali, labda atalipa kwa mfuko wake. Hatujui kama atalipa kwa mfuko wake ama ataenda kwa ndugu yake Raila Uhuru amweleze ndugu yangu nisaidie, lakini kisheria ni kwamba yeye kama binafsi ataweza kulipa wakili wake.
Haya, mmoja hapa anasema hawa viongozi waache kujipiga kifua na kukejeli Wakenya. Anauliza Atwoli ni nani kusema eti uchaguzi waahirishwe? Wakenya wamechoka na viongozi matapeli. Ni Ken Liki. Mwingine anasema Koome, umeshindaje? Salama kabisa. Nikianza na maoni yangu kwanza, watuelimishe nini BBI, pia huduma namba iko wapi? Tatu, chanjo ya korona mbona wengine hawajapata hata ya kwanza bado? Ni mzee Changanya. Mwingine anasema Zubeda umependeza. Napenda sana kufuatilia swala nyeti. Asante sana mtazamaji, kwa sababu ya muda sitasoma jumbe zaidi, lakini nasema asante sana kwa kutuwazima macho na masikio tangu tulipoanza. Wakili, asante sana kwa kutuelimisha kuhusu yale ambayo tunatarajia kuyaona katika kesi hii. Tutakuwa tukikuletea taarifa hiyo hapa kwenye KTN News kuanzia kesho hadi tarehe 2 kesi hiyo itakapokamilika. Kwa hivyo endelea kutazama. Tumekuwa naye wakili Dennis Anyoka. Asante sana mtazamaji, na mpisha Ali Manzu na taarifa za KTN leo. Mungu